Swala jingine na kwa leo insha Allah litakuwa la mwisho. Muulizaji anasema, je, mama yangu mzazi anaweza kumnyonyesha mtoto wangu? Jawabu ni kwamba naam, mama yako mzazi anaweza kumnyonyesha mwanao, lakini izingatiwe kwamba huyo mtoto wako itakuwa ni ndugu yako vile vile kwa kunyonya. Kwa vile kanyonyeshwa na mama yako, basi wewe pamoja na ndugu zako itakuwa kwake yeye ni ndugu wa kunyonya, na kwa maana hiyo itakiwa huyo mwanao hatoweza kuoana na watoto wa ndugu zako, kwa sababu ndugu zako wanaume kwake yeye watakuwa ni ndugu zake, na vile vile ndugu zako wanawake watakuwa ni dada zake pamoja na wewe mwenyewe kwa kunyonya. Na kwa maana hiyo yeye atakuwa ni shangazi au khaloo kwa watoto wa ndugu zako. Itakuwa watoto wa ndugu zako wanaume, yeye atakuwa ni shangazi kwao, kwa hivyo hataweza kuoana nao, na watoto wa ndugu zako wanawake, yeye atakuwa ni khaloo yao wa kunyonya, na kwa hiyo hataweza kuoana nao. Kwa hiyo hilo swala lifahamike, na bila shaka lina umuhimu mkubwa, kwa sababu watu wanaweza kukosea baadaye ikawa ndoa zao zinabatilika. Lakini hukumu ya kunyonyesha naam, inajuzu ikiwepo dharura. Haipendelewi watu wanyonyeshe watoto kwa wanawake wengine bila dharura na bila idhni ya mume. Inatakiwa mume atoe ruhusa, na vile vile pawe pana dharura. Kwa mfano, ikiwa wewe mwenyewe umeishiwa na maziwa na ukapendelea zaidi anyonyeshwe mwanao na mama yako, hilo halikatazwi, lakini bila shaka inatakiwa lizingatiwe suala la uhusiano wa kunyonya, na bora watu wakumbushane, ikibidi hata waliandike wasije wakasahau baadaye ikapelekea kupita ndoa ambayo ni batili. Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi. Wallahu alam. Na tutatosheka na haya kwa leo mpaka wiki ijayo insha Allah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe pamoja na nyinyi kusema yaliyo sawa na kutenda yaliyo mema. Subhanak Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.